Wacha nikwambie Cynthia, kenye wanaume hawapendi. Wanaume hawapendi kufunguliwa file ya mambo iliyopita. Mkishasameana usimkumbushe ya last year, hawezi kumbuka. Hata ukimwambia ulipoandika message, uliandika saa 7, alafu ulireply saa 4 kesho, anasema anaona kama alireply next minute. Mkishasameana funga hiyo chapter. Shida ya hiyo mama wengi kesi haishi kwa maboma. Target kole kenyi konyo abwati kingosich lakwet netai kiasikyi oret. Lakwenyun nebo oeng timo nekitupche kosorwon kikame. Nebo somok kiatumchi kurgat. Boyot. Saa hiyo watoto wenye anasema walishaenda university. Wamama mkisameana mfunge hiyo chapter, maisha iendelee. Kwa sababu gani Mike namwambia? Kwa sababu kuna kukosana kwa ndoa. Kabisa. Ukisikia mtu hajai kosana na bibi, moja ni muongo. One is a pretender. Mani tom kosirto ak chepyoset. Ta mosirekei koboru kole mi agenge ne maiman. Kuna moja ana pretend. Ndoa lazima watu wakwaruzane, lakini sio kuachana. Na wakati mumekaa na mke wako, ambia kichwa yako na roho yako, hii ndio bibi ananitosha. Niliambia wanaume, shida sio kuangalia, shida ni kuconfirm. Msichana amepita kwa town hana nguo ile kwa. Na hii msichana hana nguo. Na unasema unajua nimeokoka. Unakaa namna hii. Kitu inakuambia confirm kama ni black kama ni brown. Unaangalia huko. Unasikia kitu kingine inakuambia confirm kama ameteremka ama amepanda. Sasa shida ya wanaume sio kuangalia, shida ni kuconfirm. Don't confirm anything in your marriage, my brother. The only thing you can confirm is only your wife. Habari wa ndugu? Ngozizi. Agera ale anyo jubeja ya hali wa kabisa. Majibu kama ale. Wakati umeoa, macho yako na roho yako itosheke na bibi ngapi? Kama umie? Na wewe pia Cynthia, hata nani akupende? Majua wewe ni madam. Na future you will be a principal. Nimetabiri. Utakuwa principal in Jesus name. Kaskara mngat kwa ngini chile alikuwa. Si unatabiria mtu. Hata ikichelewa si nimesema. Kwa ndoa yako my sister, usilete profession kwa marriage, mtaharibu. Mambo ya masomo malizia darasa na ukuje kwako. Najua walimu ndio nakuanga most serious people in the world. Kemwas chepang matabu. Hello. Sijui kwa nini bank hakuna kelele. Kumbe pesa haitakangi kelele. Sijai sikia music kwa bank. Umeingia bank ukidani suki hallelujah. Maingia ukisi. Sijui. Mike ungetuambia kwa nini bank hawaweki music ya kukaribisha customers? Kichut bank uoche ya. Mekase ile kiteldo kelele. Yaani chepkondok haitakangi kelele. So unaona mtu hata akiwa na pesa ana reduce kuongea mingi. Yaani yo metinye rabisiek ikose kochekuke ng'alek kityo ile kiamache amwa lakini kokoit asamwa. Wakati hauna pesa. Lakini yonye chepkondok ikoti biik pole pole. Alen omune omi komie kibendi well. Now, the most serious people in the world are the teachers. Mpaka mnatembeanga na academic angle. Unafika class unasema good morning class. Can you be serious class? Sasa ile unaandika tu ubao namna hii. Watoto wanasema ukiangalia hivyo unafikiria wako serious. You are the only one who is serious. Sasa Cynthia nakuomba ukifika kwako badilisha sura ya shule na ya nyumbani. Ili usipate ukiambia Mike, don't you understand what I'm saying? Nimewaambia vizuri. Kalenji Cynthia hii mataib somanet kot, koitita kot ko kwondo, ko sukul ko madam, kamwa komie. Ai mwaun Cynthia, nimewasikia mtoto yetu. Ukifika kwako toa ile ushule, toa ile good morning, ile msiambiane good morning. Yes, how do you do? In a serious way, no. Ukifika nyumbani badilisha hiyo sura, faa sura ya nyumbani, faa sura ya mama. Iko sawa? My brother, ile sura ya bank ya kudai customers. Sijui tu unafanyanga upande gani, lakini unakaa kudai watu. Sasa ile sura ya bank ya kutembea makosa kusekeldo. Tafadhali ukifika nyumbani usipeleke probation. Na hata bibi akimisuse pesa, mambo ya accountability kwa watu wa bank ninaogopa kabisa. Cynthia, itabidi umekuwa accountable.
Mpaka kwa shati nilipotea kwa nyumba. Mzee anauliza nilikuwa na shati tatu white. Moja nikapeana. Mbili iko wapi? Shati. Wacha shati hata kuku. Mpaka wako najua kuku moja anataka mayai ngapi. Akina Mike wanajua. Nasema kuku moja ikipoteza network ni 22x. So kesho kuku akilalia kumu nasia sasa ala arata mangu kimna nyenga ngairane. So mambo ya accountability utachunga. Sawa sawa? Na my brother ukisikia Cynthia akirudia maneno sio kupenda kwake, ni repetition. Anasemanga practice make perfect. So kila siku atakuwa ni repeat. Na unajua kila mwanamke anakuanga na maswali. Unaona nyaka hapa. Akionanga mzee yake hivi, kuna swali anasikia kuulizia. Na maswali ya wamama inakuanga ya ujinga yote. Unanga maswali ya maana. Mama hata anaamuka asubuhi anauliza mzee, unaona inaweza nyesha leo? Surely na wamelala wameamuka pamoja. Naambianga wazee maswali ya wamama ni ya ujinga, lakini mtusaidie kutujibu. Usiambie mama mimi si meteorologist. Mwambie mama nikiangalia pit itanyesha jioni. Itakuwa tumeridhika. Hata mama anauliza tu swali ya ujinga, mbona hii watoto wetu hawapiti kwa darasa? Mzee anasema mimi ni mwalimu. That is why wazee mnasemanga itebi chepyosok swali cheberber. Unoto kikimwawech Paulo kole oteben boisiek en gaa. Omeche keteben ng'o? Omeche keteben ng'o? Yani yomon maswali ko suppose ateben ng'o? Makwek ko ngatebenen ale amune sikonwach lakwani ko koi age. Ko memwa ile motinye kipimo. Imwa ile ngoker ko rahisi kobo kamamani, kobo kapsenga kole meche mokotin enye maire kaijibun maswali akiwe. Lazima ijibun kila kitu correct. Bora kityo kaimwa ile akere ale bo kamamani kono ko mokotine. Ko kakoritikan mama. Lakini wazee tena hamutaki maswali. Mnataka tuulize nani? Wacha nitetee wa mama. Wa mama mnasikianga kuuliza maswali? Kale ngawas. Kero ni Mungu mwais. Yaani wa mama wote hata huyu anaongea hivi. Tukiona mzee akikuja hivi unasikia kuuliza maswali mingi mpaka unauliza, mbona shamba yetu ni eka 2 na ya jirani ni eka 5? Amokitupcho jirani sinye. Kumejibu ni ile kuyene chibioni kichwa. Mwambie ya jirani ilikuwa kubwa na yetu ilikuwa ndogo na hata si mbaya tutaongeza. Mama analetea anasema, oh, kumbe ni hiyo. Yaani maswali ya ujinga ndio tunataka mtuji. Mike, utaulizwa maswali ya ujinga. Utajibu tu ndugu yangu. Hata sasa Cynthia akikaa hivi, kuna vitu anasikia kukuuliza sana. Kweli ama rongo Cynthia? So kuna maswali unasikia kumuuliza. Hata sasa angekubali tu kuchukua simu ungempigia. Maswali ya mama haishangi mpaka siku ile unakufa. Hata ukikufa anasikia kukuuliza kwa box na mbona ulikufa mapema? Na umekufa. Sasa wazee mtujibu maswali. Sio iko sawa? Kila ndoa ninapomaliza iko na mambo yake, lakini mambo kwa ndoa haimaanishi watu wakongane mpaka wanaitana majina. Na ukitaka kugombanisha bibi yako, na hii nataka saidia wanaume wote hapa, usiwahi tu simama na kuunganisha na kwao. Wala nirudie, usitusi mama na kuunganisha na kwao. Tusi kama kivyake, deal as a person. Melenji michinga ogerkei akamem. Mama tunasikianga kukufa na kufufuka. Ni kweli rongo? Usiambie mama we ni mjinga kama mama yako. Usiwahi tusi mama na kuunganisha na kwao. Afadhali utusi peke yake. Kama obie ngimeje chepyoset komakitestano. Kaikas Mike, konyit kai kokoni lakwet. Ngot imeche ibolchi Cynthia komele okerkei ak notupche. Werto noo nelion okerkei ak baba no. Metiny oling'wang, matupcho tuguchoto. Ukishachukua mtoto ya mtu na kwao, hiyo ni vitu mbili ngapi? Tofautisha. Bibi ni yako, lakini hii boma si yenu. Kama kumie? Akiingia hiyo gate lazima aweke heshima mahali pake. Kama yumie? Sima ngobwati kole kwonyamu lakwet kuja tugul koboto kai. Kemu lakwet ata. Ko the remaining I respect iwekwe mahali pake. Maiki iko sawa? Ya mwisho, mkiwa kwa ndoa yenu, Mungu atawabariki na mali mingi na pesa mingi na watoto wengi. Ninawaomba mkue intact.
Watoto wasiwakawanye. Pesa isiwakawanye. Mtu akiwa na pesa Mike, temperature huwa inaendanga juu. Hasa ya wazee. Unasikianga aje ukiwa na 10,000? Wazee ila haina kazi. Itepta yano to sura ikuni anami sura itake. Mpaka wamama wanasemanga mzee yangu akiwa hana pesa ni mzuri namba ngapi? Wacha pesa ingie. Onge no likiosai wa chepyosok kwa banan boishechu. Mnajua wazee wamama wamewaombea mkwe maskini. Wacha niwaambie breaking news. Mama ameombanga asema huyu mzee akose pesa ndiye hata mapenzi ikuwe mingi. Pesa ikiwa mingi kwa wazee, temperature. Sio wazee wa hapa, wa mahali pengine. Temperature inaendanga juu. Ngomoi wa mane chomune yoite kwanda kule. Toki bunabune ndai mchezo mchezo. Mele ngalen mama mwenye ya kure chala. Mangoge na ulen. Lakini wazee wengine kama hawana pesa wako unyenyekevu sana. Itu kama mapema, nafika mapema nasalimia hata mama. Angalau kama ana kuna 200 ampe. Mpaka wamama wameomba mzee asikuwe na pesa. Kwa sababu akiwa na pesa nyumba hakuna amani. Na waombea Mike na Cynthia, pesa yenu iwaletee raha. Pesa iwaletee amani. Pesa iongeze upendo. Pomole na ameni. Yaani naambia hawa sio nyinyi. Nasema pesa yao ikiongezeka, Mungu aikiongeza pesa, furaha yenu iongezeke. Pesa iongeze raha kwa boma. Sasa na Mike kujifunza kupelekanga bibi outing. Wazee, mwisho muende na mama hapa Eldoret. Kukunywa hata chai yako kwa kwao. Tangu uolewe mama, umepelekwa outing ngapi? Mwisho ni tuliambia wazee, mkitaka nyumba ikuwe tamu wazee. Tuliambia wazee, you can change the venue but don't change the menu. Hiyo nimesema vizuri. Kena mangini kama you can change the venue but don't change the menu. Najua utaelewa baada ya hii sherehe. Wazee, akile makiwalei.
Yes.
Butule ne kibutuli kibole wale kiamen. Nasema mupeleke mama outing. Sijasema menu ile ya hoteli. Unajua si lazima uelewe kila kitu kwa sherehe ya mtu. Ingine ikikupita watu wakicheka ile alikuwa anacheka. Na ipote. Sasa nimeambia hawa wa change venue, wasi change menu. Hiyo wataelewa maana hawa ni wasomi. Wewe mwenye network hukushika, nimesema unaweza peleka bibi Eldoret, lakini usibadilishe bibi. Badilisha mahali pa kukula lunch, lakini usibadilishe bibi. Au kwa Kiswahili ni mbaya. Sasa fanyeni hivyo. Hiyo nimesema hivyo na bila msamaha. Sasa mkifika kwenyu mwakishange peleka mama outing kidogo, saa zingine atoe usee kidogo. Na hata wazee mlio hapa, kama huwezi peleka mama Nairobi, Mombasa, peleka hata hapa Tuigoin, peleka hapa hata Eldoret, hata Siwa. Tabo tembea no chepyosa kukokasenatenge. Singelenji ng'o ni ubaulini kole. Kito mina iboyo ne nyuso.
Yes.
Uko umejua mzee yangu. So tafadhali, ni mzuri saa zingine kutembea na mama. Mkitembea na mama, fitina mingi inaisha kwa village. Mangebendati sinyok chepyoset kolen chito. Kakitebe boyot, kakitebe boyot ako nenyin boyot. Kongomach kotebekei kolen ko ichegei wenyewe. Ana nenyi. Sasa pendaneni kwa nyumba yenu na chochote mumetuandikia hapa, it makes sense in your life.